Leo dakika chache, kesho inaweza ikawa hakuna kabisa. Yaani inamaanisha kwamba utaona kabisa uume hausimami kabisa, au utajikuta ni wewe mwanaume ambaye unasimamisha maumbile lakini yanalegea kwa muda mfupi sana. Yaani yule mwenza wako anakuwa bado hajaridhika kabisa, lakini wewe tayari umemaliza. Au itakutokea pale endapo unaanza kushiriki tendo la ndoa, ukimshika tu yule mwanamke unajikuta tayari umemaliza, yaani hauwezi tena kuendelea kushiriki tendo la ndoa. Mwanaume, ukiona hali hii inajirudia mara kwa mara, tafuta msaada ili uweze kujua afya yako, kwani afya yako ndiyo mtaji wako wa kesho. Ukiona unashiriki tendo la ndoa haupati hisia, au uume wako unasimama kwa kulegea legea alafu unalala, au unashiriki tendo la ndoa unapata usingizi baada ya raundi moja tu, ujue kwamba una tatizo. Lakini zamani haukuwa hivyo, ulikuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kurudia raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Sasa mshumaa sasa unasimama kisha sasa mshumaa unasimama dakika chache kisha unalala. Mwanaume, tafuta msaada, usione aibu. Wanaume wengi sana wanapitia hali hii, lakini wanaona aibu. Mwanaume, utapoteza kujiamini endapo utakaa na tatizo hili kwa muda mrefu. Nina suluhisho la kukusaidia wewe mwanaume, ndani ya siku 30 hali yako itaisha kabisa. Usitibu tatizo, tibu chanzo cha tatizo hili ili uweze kurudi katika hali ya kawaida.